Habari za wakati huu. Natamani leo tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na hasa hasa kwa wale ambao wanajifunza lesoni. Kuna watu huwa wanasoma lesoni na wanasema kwamba hawaielewi. Sasa leo ningetamani tuzungumzie mambo kati ya matatu au manne hivi yanayosababisha mtu asielewe lesoni. Moja kati ya jambo ambalo linasababisha mtu anapokuwa akisoma lesoni asielewe, moja, mtu anaanza kusoma lesoni pasipo kuomba. Haoni haja ya kumruhusu Roho Mtakatifu amuongoze kwenye hicho ambacho anaenda kujifunza. Kwa hiyo hata anapokuwa akisoma anachukulia tu kama mawazo yake, kama uwezo wake mwenyewe, ana uwezo yeye mwenyewe kuelewa kile ambacho anajifunza, kitu ambacho si sahihi kwenye kujifunza mambo ya kiroho. Kuna mtu anaweza akasema, kwa nini mimi huwa ninasoma lesoni ninaomba lakini bado sielewi? Sasa nisikilize kwenye jambo la pili linalofuata. Mtu ndiyo moja anaweza akaomba, lakini jambo la pili, mtu anaweza kuanza kusoma lesoni, yani anasoma lesoni lakini anakuwa na mambo mengi. Unasoma lesoni, mambo ni mengi, yani haujatenga muda kuwa maalum kwa ajili ya kujifunza lesoni. Mtu anasoma lesoni wakati huo huo mara anapika, wakati huo huo anaenda kumwosha mtoto, anasoma kifungu kimoja, mara sijui kuna mtu anakuja nje, anaenda kumuona, mara sijui anaenda kufuata maji, yani vitu vingi, hajatulia. Mara sijui anasoma lesoni wakati huo anaangalia mpira. Kuna wengine anasoma lesoni wakati huo anaangalia taarifa ya habari, anaangalia tamthilia, anaangalia vitu vingine. Hili ni kosa. Moja kati ya mambo ambayo yatakufanya usielewe lesoni ni kuchanganya vitu vingi vingi wakati unasoma lesoni. Unapokuwa unasoma lesoni, hakikisha umetenga muda maalum kwa ajili ya kuweza kusoma lesoni. Kama ni vitu vingine vyote vifunge na uruhusu kitu kimoja uanze kujifunza. Kama ni TV zima, kama ni kuangalia sijui ulikuwa unafanya kitu gani, ulikuwa unapika unafanyaje, hakikisha umeshamaliza kupika na ndipo unaanza kusoma lesoni. Na kama utasoma lesoni kabla ya kupika, basi ukimaliza kusoma lesoni ndio unasoma. Kama ni kufanya shughuli zingine zozote, iwe ni watoto iwe ni nani, acha, jifunzeni. Ukishamaliza kujifunza ndio mtaanza mazungumzo mengine. Sio wanapika anaanza, mnaanza kuzungumza, mnasahau, yani itakutoa kwenye concept ya kujifunza lesoni. Matokeo yake utakapoanza tena kujifunza, yani umeshatoka kwenye mudi, au uelewi tulichokuwa umejifunza mwanzoni ni kitu gani. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mtu hazingatii, hasomi haya, yani tuseme hazingatii maelekezo ya lesoni ama ya somo husika yanazungumzia kitu gani na yeye anatakiwa yafuate, hayazingatii. Mfano, mtu anakuwa anasoma lesoni, anakuta kuna sehemu inatoa maelekezo ya kusoma kifungu fulani, yeye hayasomi hayo mafungu, anapita tu kwa juu juu. Mathayo 8 fungu la 3 inasema, inazungumzia hivi, Isaya 8 fungu la 8, mwandishi ametuambia, Kutoka 20 fungu la 2, mwandishi amesema soma. Ukiwa unayasoma soma tu kwa juu tu kwa kuyataja, hautaelewa kitu ambacho kimezungumziwa kwenye hayo mafungu. Hata kama mafungu ni mengi, mafungu ni 10, jitahidi usome hata matatu, manne, utapata concept, utapata mawazo fulani ya kile ambacho kimezungumziwa, kuliko kusoma tu majina, kutaja tu majina ya vitabu, Mathayo 8 fungu la 2, Isaya 8 fungu la 2, unapita alafu unasoma maelezo ya yule ambaye ameandika. Hapana, kama fungu halijaandikwa kwenye yale maelezo, halijaandikwa pale, hakikisha unalisoma. Hii ndio itakufanya wewe uelewe kile ambacho unakisoma. Kwenye maelekezo pia, mfano kuna lesoni za Bobea Andikoni, vijana kuanzia miaka 19 hadi 35, kuna mahali huwa panaelezea kuhusiana na namna ambavyo unaweza kuchora ama kuzungushia ama kupigia mstari. Kila ambacho hivyo ambavyo vimeandikwa, hayo maelekezo ni ya muhimu kuyazingatia. Mfano, unaweza ukawa unasoma lesoni ukapata kitu cha muhimu, ukaona katika mazungumzo au katika maelezo yaliyoandikwa kuna kitu cha muhimu sana ambacho kimeandikwa. Sasa unapaswa kufata maelekezo, kama ni kuzungushia ama kupigia mstari kila ambacho umeona ni cha muhimu, itakusaidia wewe wakati mwingine utakapoifungua lesoni, utakapokuwa umemaliza ukaifungua lesoni, itakusaidia wewe kuelewa kwamba mbona hapa nimepigia mstari, kuna kitu gani? Utaona kumbe hapa kuna kitu cha muhimu, hapa kuna kitu cha muhimu, hapa nilizungushia, hapa pengine nilichora. Kuna namna ambavyo unaweza ukaamua uchore kile ambacho ili kikuletee kumbukumbu nzuri. Tatizo wengi hatufati maelekezo, unapita tu unaisoma unaielewa, lakini mwisho wa siku kwa kuwa hukuweka alama, hukuzungushia labda ama hukuchora ama hukupigia mstari vitu vya maana kwenye lesoni, Ama haukuwa na sehemu yoyote ya kuandika vitu ambavyo umeviona kwamba ni vya muhimu kwako vitakavyokusaidia kwenye lesoni wakati mwingine, inakufanya wewe unapomaliza tu kusoma unakuwa unakumbuka kuna kitu ulijifunza, kuna kitu ulikiona, lakini hukumbuki ulikisoma wapi, hukumbuki ulikipatia wapi. Ni kwa sababu haukufuata maelekezo ya kwenye lesoni, haukuwa pengine na kama unaona kwamba kuchora chora labda utachafua lesoni au ufanyaje, chukua kama ni daftari ama notebook ama sehemu ya kuandikia, kuwa unaandika vitu note pembeni, vitakusaidia kwa wakati mwingine. Naamini vitu hivi vichache, nimetaja tu vitu vichache hivi vitatu, kama ukivizingatia na kuhakikishia lesoni hautaiona kuwa ni ngumu na lesoni haitakushinda. Jina langu ni Zefania Lucas, endelea kufuatilia katika YouTube channel yangu Zeluma TV, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, Zefania Presenter ama Zeluma TV. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.